Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Ni katika kuelekea maadhimisho ya siku ya nyuki duniani, jamii imetakiwa kutambua umuhimu wa mdudu nyuki katika uhifadhi wa mazingira na usalama wa chakula, kwani huchangia kwa asilimia 80 katika kuchavusha mazao yote ya chakula. Maadhimisho ya siku ya nyuki duniani kitaifa yatafanyika mkoani hapa, na mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yanatarajiwa kuwa ni makamu wa Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philipo Mpango. Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba ameelezea juu ya maandalizi ya maadhimisho hayo pamoja na kutoa rai kwa wananchi wa mkoa huu na mikoa ya jirani kufika kwenye maadhimisho hayo, kwani ni fursa kwao katika kuongeza uzalishaji wa mazao ikiwemo ya nyuki kwa maendeleo ya mkoa na taifa.
Ya siku ya nyuki duniani ya mwaka 2023 yatafanyika mkoani Singida katika viwanja vya Bombardier kwa muda wa siku 4 kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 21 2023 mwezi huu wa 5. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni tuwalinde nyuki na ustawi wa mazingira na usalama wa chakula. Na mgeni rasmi wa kilele cha maadhimisho haya anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Philipo Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, maadhimisho haya yatajumuisha matukio mbalimbali kama ifuatavyo. La kwanza, maadhimisho ya bidhaa na huduma za ufugaji nyuki ambapo wadau wataweza kufahamu faida za mazao zaidi ya 6 yanayopatikana kutoka kwenye mdudu nyuki. Namba 2, kampeni ya utindikaji mizinga itakayofanyika wilaya ya Itigi katika kijiji cha Kitaraka kwa lengo la kuwajengea wananchi uelewa kuhusu mbinu bora za ufugaji nyuki. Tatu, nyuki safari. Hizi ni safari maalum zilizoandaliwa kwa lengo la kuweza kutembelea vivutio vilivyopo katika mkoa wetu wa Singida. Semina zitakazohusisha elimu ya mambo muhimu katika ufugaji wa nyuki, mfano namna kuongeza ubora wa mazao ya nyuki. Na mwisho ni tukio la sherehe ya kilele itakayofanyika tarehe 21 mwaka 2000 Mei 2023. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya siku ya nyuki duniani yatafanyika mkoani Singida ni fursa kwa wadau kuweza kujifunza pamoja na mambo mengine mbinu za kuweza kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki, pia kuweza kupata masoko ya mazao ya nyuki. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu umekuwa ukifanya shughuli za ufugaji nyuki kwa kipindi kirefu na kuweza kuchangia kipato cha wananchi cha mkoa huu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi msaidizi idara ya misitu na nyuki, Wizara ya Maliasili na Utalii, Daniel Pancras amesema lengo la maadhimisho hayo ni jamii kutambua umuhimu wa mdudu nyuki. Amesema sambamba na maadhimisho hayo kutakuwa na maonyesho ya bidhaa na teknolojia za ufugaji nyuki pamoja na semina itakayojikita katika kuangalia mchango wa nyuki kwenye uzalishaji wa mazao hasa chakula.
Kimsingi umuhimu wa maadhimisho haya ni maadhimisho ambayo yanalenga ya kutambua umuhimu wa mdudu nyuki katika uhifadhi wa mazingira na usalama wa chakula. Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema tuwalinde nyuki kwa ustawi wa chakula na uhifadhi wa mazingira. Ni muhimu sana, mdudu nyuki ni miongoni mwa wadudu wachavushaji walioko duniani, na nyuki huchavusha takriban asilimia 80 ya mazao yote ya chakula. Hivyo basi umuhimu wake si kwenye kuzalisha asali tu, bali hata kwenye kutunza mazingira. Mazingira mazuri tunayoyaona, miti tunayoiona, mimea tunayoiona ambayo inastawi, kustawi kwake kunachangiwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa huyu mdudu nyuki. Hivyo basi sisi kama sehemu ya watu duniani tuna wajibu wa kuhakikisha tunatunza mazingira yake, tunatunza mazalia yake, na mwisho wa siku tuendelee kuwepo hapa duniani na kufaidika na matunda mbalimbali ikiwemo na usalama wa chakula. Kwa mwaka huu tuna matukio mbalimbali sambamba na maadhimisho haya, tutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali, hivyo wadau mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali nchini watashiriki katika kuonyesha bidhaa zao na teknolojia mbalimbali hasa za ufugaji nyuki, lakini za kutunza mazingira. Vile vile tutakuwa na semina. Semina hizi zimejikita katika kuangalia mchango wa mdudu nyuki katika uchavushaji, lakini madhara ambayo yanaweza yakatokea pale tunapotumia viuatilifu kwa njia ambazo sio sahihi kunapoweza kuathiri hawa wadudu wachavushaji wakiwemo mdudu nyuki. Lakini vile vile tutakuwa na kuangalia ubora wa mazao ya nyuki na miongozo mingine mbalimbali inayosimamia sekta ya ufugaji nyuki.
Sambamba na hilo, liko jambo muhimu na jambo zuri sana ambalo hilo litakwenda kuhamasisha pia shughuli za utalii katika mkoa wa Singida. Katika maadhimisho haya tutakuwa na siku ya safari za nyuki, tunaita nyuki safari. Nyuki safari ni sehemu au ni zao jipya la utalii ambalo tunaita sisi apitourism au utalii wa nyuki. Kwa hiyo wadau mbalimbali watakaoshiriki hapa akiwemo na wananchi mbalimbali watapata fursa ya kuweza kutembelea maeneo mbalimbali ambayo shughuli za ufugaji nyuki zinafanyika, lakini sambamba na kutembelea vivutio vyote vilivyopo hapa Singida Manispaa. Sehemu hii kwa kweli itafungua hamasa kwa wadau mbalimbali kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya utalii, lakini na maeneo mengine yanayohusiana na masuala ya utalii. Kwa hiyo kwetu sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii kuja kushirikiana na mkoa ni sehemu ya kufungua mkoa wa Singida. Sote tunafahamu kwamba makao makuu ya nchi sasa yako Dodoma na wadau mbalimbali wako Dodoma, na kutoka Dodoma kuja Singida ni mwendo wa kama masaa 4 hivi.
Wadau wa nyuki na wafanyabiashara wa zao la asali na watumiaji wa zao hilo walikuwa na haya ya kusema, huku wakitoa wito kwa serikali.
Bidhaa za nyuki ninazozijua mimi, najua asali, najua na yale masega yake kwa ajili ya utengenezaji kwa ajili ya nta ambayo inatumika kwa ajili ya kutengenezea mishumaa, na pia inatumika kugundishia vitu mbalimbali. Pia asali naifahamu kama kitu kirutubisho ambacho ni muhimu sana mwilini. Kwanza huwa natumia mimi kwa nyumbani kupaka mikate, watoto wakija wanafurahia, wajukuu nao wanaipenda kwa ajili ya kupaka mkate, na huwa inaimarisha mifupa pia.
Nyuki wana faida kubwa ukianza na mazao yake kwa ujumla. Kuna mazao ya nyuki aina nyingi. Kuna asali ambayo ndio zao mama, watu wengi wanalifahamu, na kuna nta, kuna pollen, kuna sumu ya nyuki na gundi. Ila wengi wafanyabiashara wa Singida sisi tumebezi sana kwenye biashara ya asali na nta. Biashara ya asali ina faida kubwa, hata kama mtu anafuga faida yake ni kubwa, sababu dumu moja tu wakati wa mavuno unaweza ukaanza na 120,000 na kuendelea, inategemeana na msimu jinsi ulivyo.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.